Sehemu muhimu ya kanisa. Leo natamani tuangalie kazi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa la Mungu. Kazi yetu ni ipi? Lakini je, tunaifanya? Na kama tunaifanya, tunaifanya kwa kiwango gani? Na kama hatuifanyi, matokeo yake ni yapi? Amina. Mungu katika Biblia anatutambulisha sisi kwa namna ya pekee sana. Anatuonesha ni kwa kiasi gani ametuchagua kuwa sehemu muhimu katika ufalme wake. Tumetambulishwa kama mzao mteule, taifa takatifu katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Tumetambulishwa kwamba sisi ni watu wa milki ya Mungu. Hebu tusome katika hicho kitabu, kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 na wa 10. Msomaji aliyepata?
Nasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Ndio.
10. Ninyi mliokuwa wa kwanza si taifa, bali sasa taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Amina. Mawasiliano, naomba tutoe maiki kwa ajili ya urahisi wa mawasiliano. Ametutambulisha ya kwamba sisi ni mzao mteule, kwamba ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Tumetambulishwa kwa namna hiyo. Unajisikiaje kutambulishwa kuwa mzao mteule? Kila Mwadventista Msabato anapokuwa ameamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yake, anakuwa sehemu ya hii timu kubwa muhimu katika ulimwengu huu katika kufanya kazi ya Mungu. Je, tunalitambua hilo? Katika programu za Sabato iliyopita vijana walionyesha hatua mojawapo katika maisha ni kujitambua. Je, Waadventista wa Sabato tunalifahamu hilo? Inawezekana tunalifahamu. Je, tunalifanyia kazi? Kujifahamu na kujitambua ni hatua ya kwanza, lakini kutekeleza kila ambacho Mungu ametutaka tufanye ni hatua nyingine. Amina. Hapa tumetambulishwa, lakini pia tumeonyeshwa kuna kazi tunayotakiwa kuifanya. Amesema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amina. Kumbe tunayo kazi ya kutangaza fadhili za Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Ni kwa kiasi gani tunatangaza fadhili za Mungu katika maisha yetu? Haijalishi unaishi maisha ya namna gani, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi una elimu kiasi gani, lakini katika nafasi ulionayo unatangaza fadhili za Mungu kwa kiasi gani? Hilo ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza katika siku ya leo, maana tumetambulishwa sisi kama mzao mteule, lakini anatuambia ametupa kazi. Kwa kutufanya kuwa wateule, ametupatia kazi ya kufanya ambayo ni kutangaza fadhili zake. Je, tunafanya hiyo kazi? Tusome Ufunuo 12 mstari wa 17. Anasemaje?
12 mstari wa 17 anasemaje?
12:17.
Ndiyo.
Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Nyoka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanya vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndiyo. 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 Amina.
Amina.
Tunatambulishwa hapa Waadventista wa Sabato kama tuliosalia. Halafu sifa moja kubwa tulionayo ni wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Amina. Kanisa la Waadventista wa Sabato hata huko duniani linatambulika ya kwamba tunashika amri za nani? Tunashika amri za Mungu. Lakini pia ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu, ambayo ni roho ya unabii. Inajulikana, tunafahamu, tuna vitabu vyote vinavyozungumzia habari za unabii, unabii wa siku za mwisho. Inajulikana ni utambulisho wa kanisa letu Waadventista wa Sabato. Lakini je, swali la kujiuliza, tunashika hizo amri kwa kiwango gani? Swali ambalo tunapaswa kujiuliza leo, maana ni kazi ambayo tumepewa kwamba sisi ni washika amri za Mungu pamoja na ushuhuda wa Yesu. Wakati najifunza kuhusu hii habari, nikatamani kuona roho ya unabii inazungumzaje kuhusu Waadventista wa Sabato. Nikasoma kitabu kimoja katika kitabu cha Last Day Events, kitabu kidogo kama hiki kinazungumzia vizuri kuhusiana na habari za Waadventista wa Sabato. Ellen G. White ametambulisha kanisa hili. Ni kitabu cha Kiingereza, nitajitahidi kutafsiri. Anasema Bwana amewafanya Waadventista wa Sabato kuwa washika sheria zake. Ameweka huduma takatifu na ukweli wa milele ndani yao, ambao ndani yake kuna maonyo pamoja na kutiwa moyo. Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kama watu wa pekee mbali na dunia, na wametengwa na ulimwengu na kuunganishwa na Mungu mwenyewe. Amewafanya kuwa wawakilishi na mabalozi wake wa wokovu wake. Kumbe sisi pia ni mawakili ama mabalozi wa Mungu hapa duniani. Haleluya! Kama balozi wa Mungu hapa duniani, tunafanya nini kwa ajili ya kuwakilisha Mungu, kumwakilisha Mungu katika maisha yetu? Anasema ametutenga na ulimwengu. Kwa ujumbe ambao ametupatia, anasema ametutenga na ulimwengu. Yaani moja kwa moja sisi tumejitenga na ulimwengu kwa maana ya jinsi tunavyoishi, tumejitenga na ulimwengu. Ametutenga na ulimwengu kwa sababu ya ujumbe ambao tumeubeba, namna ambavyo tunatakiwa kujiweka katika ulimwengu wetu, katika ulimwengu huu wa dhambi, tunapaswa kuonekana tofauti, lakini sio tofauti kwa maana ya na kuwatenga watu wengine. Hapana, kwa sababu tunalo jukumu la kupeleka neno la Mungu kwa ulimwengu. Lakini utofauti wetu uwavutie watu wengine. Aina ya maisha yetu Yawavutie watu wengine wavutwe kuja kwa Kristo. Tunafahamu taifa la Israel lilichaguliwa awali na halikufikia malengo. Lilichaguliwa kwa lengo la kumwakilisha Mungu katika ulimwengu, kwamba mataifa mengine yangeweza kujifunza kutoka kwake, lakini hawakufanya hivyo. Nasi tunalo hilo jukumu kama taifa la Israeli la leo. Tunamwakilisha Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Amina. Hali halisi ikoje sasa? Hali halisi ikoje sasa katika kanisa la Mungu? Hebu tusome Ufunuo 3 mstari wa 14 na kuendelea. Ufunuo 3 mstari wa 14.
Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. 17 nasema, kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Amina. Hili ndilo kanisa la leo, Laodikia. Laodikia. Haya ndiyo aliyoyanena shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, kwamba anayafahamu matendo ya kanisa kuwa sio baridi wala moto, ni uvuguvugu. Maji ya uvuguvugu maana yake si yalikuwa ya moto? Maana yake si yalikuwa ya moto? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Waadventista wa Sabato linapitia kipindi tofauti tofauti na uzoefu tofauti tofauti kwa sababu ya vita na pambano lililopo la wema na ubaya. Kanisa limekuwa la uvuguvugu. Lilikuwa la moto, lilikuwa likishikilia amri za Mungu pamoja na imani ya Yesu, lakini kwa sababu vita ni kali, Mungu anasema tumekuwa wavuguvugu. Hii ndiyo hali halisi ya kanisa leo. Ninacho kitabu hapa, nitasoma maneno machache. Kitabu hiki kinaitwa Kabla ya Kurudi kwa Yesu, kwa wale ambao wanacho. Kina maandiko mengi kutoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa pamoja na maandishi ya awali, early writings. Na ningependa kusoma maneno machache hapa. Anasema je, ni udanganyifu? Hii ni quote ambayo imetoka katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 3, ukurasa 259. Anasema, je, ni udanganyifu mkubwa kiasi gani unaoweza kuja katika akili za wanadamu zaidi ya kujiamini kwao Wenyewe kwamba wako sahihi na wakati wote hawako sahihi. Ni udanganyifu kiasi gani? Wakati fulani watu wa Mungu tunaweza kujaribiwa kujidanganya na kusema ya kwamba tuko sahihi, lakini kumbe hatuko sahihi. Neno la Mungu ndio linasema. Ellen G. White katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa anaendelea kusema, ushuhuda wenye makali na unaokata hauwezi kukosa, kwa kuwa ni shahidi wa kweli ambaye anazungumza na ushuhuda wake ni lazima uwe sahihi. Anasema ujumbe kwa Laodikia ni picha ya kweli ya hali ya kiroho ya kanisa masalio katika siku za mwisho za historia ya dunia, na ni tangazo la mwisho la Kristo kwa masalio kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Sababu ya Laodikia kuwa katika hali ya uvuguvugu na mashaka ni kwamba ubinafsi huutawala moyo wako na Kristo huachwa nje ya mlango. Hicho ndicho anachokisema kwamba tumetawaliwa na ubinafsi. Kanisa limetawaliwa na ubinafsi. Kanisa ni washiriki, kwamba tumekuwa wabinafsi. Neno la Mungu hili linasema kupitia mtumishi wake Ellen G. White, aliona hilo kanisa la Laodikia kuwa limekuwa na uvuguvugu. Ni kwa kupitia Roho ambapo Kristo hukaa ndani yetu na Roho wa Mungu anapokelewa moyoni kwa imani, ndiyo mwanzo wa maisha ya milele. Amina. Turuhusu Roho wa Mungu aingie ndani yetu, hakika atabadilisha maisha yetu.
Amina.
Anasema hatari kubwa kwa wanadamu ipo katika kujidanganya nafsi yake mwenyewe. Tumaini pekee kwa Laodikia ni mtazamo ulio wazi juu ya msimamo wao mbele ya Mungu. Haya ndiyo maarifa ya asili ya ugonjwa wao. Wao si baridi wala sio moto. Wanasimama katika nafasi isiyofungamana na upande wowote, na wakati huo huo wakijifariji wenyewe kwa wenyewe kuwa hawana uhitaji wowote. Laodikia, tukumbuke ya kwamba ulikuwa ni mji kule mashariki ya mbali, ulikuwa ni tajiri. Kwa hiyo wakajisikia ya kwamba wao hawahitaji, maana ni matajiri, hawahitaji msaada wowote. Lakini hakika walikuwa na mapungufu mengi. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji msaada. Lakini hatari iliyokuwepo ni kule kujiamini na kuonesha kwamba wao hawakuwa na hitaji lolote, ili hali walikuwa na uhitaji. Tujiulize sisi leo, je, ni kweli kwamba hatuhitaji msaada? Hatumhitaji Kristo? Lakini hata kama tunamhitaji, tunafungua mioyo yetu kiasi gani ili aweze kuingia ndani ya mioyo yetu na kubadilisha maisha yetu, ili tusiwe moto wala baridi, tusiwe vuguvugu. Haleluya. Hii ndiyo hali halisi ya kanisa letu, kanisa la Mungu. Anazungumza mtu wa Mungu. Anasema ikiwa mawakala wa kibinadamu wangelishirikiana na mawakala wa mbingu, roho nyingi nyingi sana zingeongolewa na kujua ukweli kwamba kuna changamoto ya ushirikiano, yaani kujitoa watu wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Mwandishi katika hiki kitabu cha Testimonies for the Church, Gombo Sabani, ni maandishi ya awali, ukurasa wa 119 na 120. Anasema kiburi kimejiingiza kati ya wale wanaotunza Sabato, kiburi cha mavazi na mwonekano. Wale wanaotunza Sabato wanapaswa kuifia nafsi kufikia kiburi na wanapaswa kupenda kurudisha sifa. Amina. Amesema Kazi kubwa inapaswa kufanyika kwa masalio. Wengi wao wanaishi matendo madogo madogo. Malaika anasema, Ellen G. White anaambiwa na malaika, anasema majeshi ya malaika waovu wamewazunguka. Aliona ya kwamba Waadventista wa Sabato wamezungukwa na majeshi ya malaika waovu kiasi kwamba vita ni kubwa, na wanajaribu kuwasukuma huku na kule ili waanguke katika giza lao, na ili kusudi, anasema ili kusudi mnaswe kwenye mtego yao na kuchukuliwa. Mnahangaisha akili zenu zigeuzwe na kufanywa tayari kuachana na kazi ya matayarisho na kweli zote za muhimu na kwa ajili ya siku hizo za mwisho. Haleluya. Nanyi mnakaa katika majaribu madogo madogo, huku mkienenda katika kumbukumbu za matatizo madogo madogo, ili kwamba muweze kuyaeleza kama uthibitisho unaotosheleza kwa jambo hili na lile. Kuna kitu hapa ambacho wakati nasoma kilinigusa. Anasema mijadala imekuwa ikiendeshwa kwa mivutano ya muda mrefu kati ya makundi husika. Mijadala ndani ya kanisa, migongano na migogoro ndani ya kanisa. Anasema sio kwamba muda wao mwingi umepotezwa, lakini pia watumishi wa Mungu wameshikiliwa hapo ili wasikilize wakati mioyo ya pande zote mbili ikiwa haitaki kushindwa na neema ya Mungu. Ikiwa kiburi na ubinafsi vingeliwekwa kando, dakika 5 pekee zingelitosha kuyaondoa yale magumu zaidi. Amina.
Amen.
Mungu atusaidie. Wakati fulani katika kanisa letu kumetokea changamoto za malumbano, majadiliano, hatufikii mwafaka. Shetani anatumia hiyo kama fursa ya kushindwa kufocus kwa kazi ya Mungu na kuanza kulumbana na kuleta migogoro ndani ya kanisa ili mwisho wa siku kazi ya Mungu isifanyike. Mungu aliliona kupitia mtumishi wake Ellen G. White. Akasema, naliona watu wa Mungu wakizungukwa na mambo ya kufurahisha na kwamba baadhi wamekwisha kupoteza karibia ufahamu wote wa muda mchache uliosalia na thamani ya roho zinazoangamia. Amina.
Amina.
Yes. Tumezungukwa na mambo mengi kiasi kwamba hatusikii uchungu wa roho zilizoko kule nje ambazo zinapotea. Lakini pia kwa sababu tumezungukwa na mambo mengi yanayofurahisha mioyo yetu, mtumishi wa Mungu anasema ile hali ya kuona ya kwamba muda umeisha, tumekaribia mwisho, inatoweka ndani ya mioyo yetu. Kwa Kiingereza wanaita urgency, yani ile kuona kwamba hivi mbona muda umeisha, inaanza kutoweka ndani ya mioyo yetu, kwa sababu kuna mambo ambayo yametuzunguka, tumeyaruhusu ndani ya maisha yetu na yamefunika ufahamu wa kiroho, na hivyo hatuna uwezo wa kutambua ya kwamba tumekaribia na nyakati zimeisha. Na kitakachofuata ni kumwona Kristo anarudi na kutukuta kama mwivi. Mungu atusaidie katika mchana wa leo tuweze kutambua nyakati tulizonazo kwamba ni nyakati za mwisho. Amina.
Amina.
Tuweze kutambua ya kwamba tunapaswa kuamuka na kufanya kazi ya Mungu. Amina. Ili hali tukijua ya kwamba shetani ana nguvu zaidi kuliko sisi wapo tutaenda bila Kristo. Amina. Tunapomalizia tusome Ufunuo 3 mstari wa 18.
Mstari wa 18.
Ndio.
Anasema wote ni wapendao. 3:18 anasema hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuona, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. 19 Wote wanipendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Ndio.
Basi uwe na bidii ukatubu.
20 anasema, tazama.
Asante, ishia hapo. Jamani, hicho ndicho ambacho Mungu anataka. Ametupatia ushauri muhimu katika fungu la 18 kama Laodikia kanisa la leo, kwamba tununue kwake dhahabu iliyosafishwa na moto, tupate utajiri, na mavazi meupe tupate kuvaa, aibu ya uchi wako ama aibu ya uchi wetu usionekane, maana tu uchi lakini hatuoni. Tuwe na mavazi meupe. Mungu yuko tayari kubadilisha tabia zetu na mienendo yetu ili ifanane na yeye sawa sawa na mapenzi yake. Amina. Anatushauri na kusema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Haleluya. Kristo anatupenda na anasema anaowapenda wote anawarudi. Na ndio maana mchana wa leo tumesikia hili neno kutoka katika neno la Mungu likitutaka tutubu. Amina. Kila mmoja anafahamu wapi ameanguka, wapi amejikwaa. Ni wakati wa kufanya matengenezo na kutubu, ili hali tukitambua ya kwamba hatuna wakati, wakati umekwisha. Amina. Kama unafikiri ni wakati mwafaka wa kufanya matengenezo na kurejea karibu na Kristo wakati wote, basi naomba usimame tunapoenda kuomba na mzee wa kanisa kiongozi. Kristo yuko tayari kusamehe dhambi zetu, kutuimarisha na kutuweka tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini tu pale ambapo tukiwa tayari kuchukua ushauri wake, tukiwa tayari kufanya kila ambacho anakihitaji. Ametushauri, na hivyo basi mzee wa kanisa anapoenda kuomba, mioyoni mwetu tutubu dhambi zetu, tuombe Roho Mtakatifu awe ndani ya mioyo yetu ili atuandae kwa ajili ya nyakati ngumu zinazokuja zilizoko mbele zetu, ambapo hatutaweza kwenda mbele bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina. Mzee wa kanisa, karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, mwenye nguvu na uweza wote, jina lako litukuzwe. Tunakiri ya kwamba tumekuona katika sabato ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako la mchana wa leo ambalo linatuandaa kwa ajili ya siku zilizoko mbele yetu. Ni kweli Bwana, mazuri yote tuyaonayo ni ya kitambo kidogo na karibu yatatoweka. Tupatie ufahamu, tupatie uwezo wa kuona na kuelewa hatari iliyoko mbele yetu, ili kila mmoja akazisahihishe njia zake, kila mmoja akakumbuke ni wapi alipoanguka ili akatubu. Tunahitaji nguvu na msaada wa pekee kutoka kwako. Baba mwema, peke yetu hatuwezi. Tunakuhitaji katika maisha yetu. Tunakuhitaji utupatie macho ya kuona, utupatie uwezo wa kuelewa kwamba tuko katika saa ya mwisho ya kujiliwa kwetu. Tusaidie ili hatimaye kila mmoja ambaye amepata neema machoni pako kwa kuisikia sauti yako kupitia mtumishi wako, Baba, asiwepo hata mmoja atakayepotea, bali kwa nguvu za mkono wako tukapate kuokolewa. Miongoni mwetu kila mmoja akafanye matengenezo, kila mmoja akalie.
Baba, tunakusihi utusaidie, tunakusihi.